Kwa jina naitwa Tunda Omar Kingalu, ni mratibu wa Asma Mwinyi Foundation. Leo tumetembelea katika sehemu ya chuo cha mafunzo, sehemu ya Kiinua Miguu hapa Zanzibar. Tumetoa msaada wa Pampers na taulo za kike kwa ajili ya sehemu ya wanawake Kiinua Miguu. Asma Mwinyi Foundation ni foundation inayosaidia wanawake na watoto. Asma Mwinyi Foundation ipo kwa ajili ya wanawake wote waliokuwa magerezani na waliokuwa nje ya magereza. Sababu ya mwanzo kwamba aliona hawa wako kizuizini na huku, kwa sababu serikali kama serikali haiwezi kubeba kila kitu. Wao kama Asma Mwinyi Foundation wameona dhamira yao kubwa waje kwenye magereza ili kuisupport serikali, kwa ili serikali wapunguze uzito na majukumu kwa ajili ya wanafunzi na mahabusu kwenye magereza. Asma Mwinyi Foundation ipo kwa ajili ya kusaidia wakina mama na watoto. Na tunajua jukumu la kina mama waliokuwa magerezani, dhamira yao kubwa ili wakitoka wawe wanafani, wana ujuzi. Na ndio maana mwenyekiti wetu Asma Ali Hassan Mwinyi, yeye dhamira yake anataka kuinua wanawake waliokuwa magerezani ili wakitoka watoke na fani, watoke na ujuzi, ili wapate kwenda kusaidia jamii na watoto wao wengine kama wamewaacha nje.
Tunafurahi sana siku ya leo tumekuja kukabidhi hapa chochote ambacho tulichojaliwa, lakini niseme tu kwamba Asma Mwinyi Foundation na kampuni ya Yamiyami ni pacha. Manake ndio maana unakuta hata na mimi leo nipo hapa kama balozi pia wa Yamiyami. Na niseme tu kwamba tuna wajibu kama wanajamii pia tunapokuwa nacho tuweze kusaidia makundi mengine mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana hata leo tumekuja kuwaona ndugu zetu ambao wako hapa chuo cha mafunzo. Ni jambo jema, na hii iwe rai pia hata kwa taasisi nyingine mbalimbali. Unapokuwa nacho basi toa, rejesha, peleka mrejesho katika jamii. Ni jambo jema sana kwa sababu na wao pia wana wajibu wa kupata haki kama ambavyo wanapata watu wengine. Kwa hiyo katika hilo sisi kama kampuni ya Yamiyami, lakini vile vile Asma Mwinyi Foundation, kwa hichi ambacho wamekifanya ni jambo jema sana, na nitoe rai kwa wengine pia waige mfano huu ambao umefanywa na Asma Mwinyi Foundation.
ASP Rehema Abbas Hassan, msaidizi gereza la wanawake. Kwa niaba ya kamishna wa chuo cha mafunzo, tunatoa shukurani kwa kampuni ya Asma Mwinyi Foundation kwa kutuletea msaada huu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutujali, kwa kututhamini, kutuona kwamba misaada hii mliotuletea kwamba itatusaidia, kwa vile tuna watoto rumande, wanafunzi ambao wengine wajawazito, watu wa kawaida. Kwa hivyo vitu hivi vitatusaidia katika misaada yetu mbalimbali. Pia tunaomba isiwe mwanzo kutuletea msaada huu, iwe zaidi na zaidi.